Hakika dunia ina mambo mengi sana na kila siku ni siku ya historia. Leo nikiwa Sabasaba jijini Dar es Salaam nimekutana na mzee wangu wa miaka 61 ambaye anatumia zaidi ya miaka miwili kuweza kuchonga, naweza kusema ni sanamu kubwa zaidi duniani, tukiachana na ile sanamu kubwa inayopatikana Urusi kule. Kama unavyojua kuna rais ambaye alimjengea sanamu kule. Mzee wangu ana mengi sana na hii sanamu ina vitu vingi sana ndani yake. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba, habari za leo? Ndio.
Safi, hongera kwa kazi nzuri sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nyunga Joseph Nyunga. Yeah.
Leo tukiwa Sabasaba hapa tumekuta kuna kitu cha tofauti kabisa ambavyo tumeviona. Mimi ndo naweza kusema ndo sanamu kubwa zaidi ya kuchongwa kuishuhudia zaidi duniani. Labda kwako hii unaweza kuielezea vipi?
Naelezea wazi kwamba watu tuna vipaji na watu tuna ndoto na watu tuna maono, lakini watu wanashindwa kutumia ndoto zao, wanashindwa kutumia vipaji vyao, wanashindwa kutumia maono yao. Hii sanamu inaitwa Kimbunga. Ule upepo wa kimbunga, watu wanaona tu upepo upepo, lakini ndani yake ya ule upepo Mwenyezi Mungu kaficha vitu vingi. Kuna kitu kiumbe ni hiki hapa chenye nguvu ya kubomoa majumba, madaraja, milima, kuharibu miundombinu na kadhalika. Sasa huyu kimbunga huyu nimemtengeneza kwa taswira ya kike au ya mama. Kama mnavyoona hapa, mama anaziwa hili na huyu ni kijana ananyonya. Lakini kijana huyu mtakuja kushangaa kwa nini ananyonya umri huu. Huyu ana umri wa miaka 48. Ningependa watu washangae kuanzia leo. Ana umri wa miaka 48. Amesoma, amemaliza, ameenda chuo, lakini amerudi yuko nyumbani anawanyonya wazee. Ndio hapa mnapoona hapa. Kwa maana gani? Naelimisha jamii kwamba vijana mkishakuwa mtoke, msitegemee kuishi nyumbani tu kuwanyonya nyonya wazee. Hapa mama analia, sio kwamba anacheka. Anazungumza kwamba afadhali yule nyuki anayening'ata kwenye kidevu, uchungu wake haulingani na huyu kijana. Nyuki anaweza nikamuondoa wakati wowote, lakini huyu kijana ananiumiza. Tafsiri yake ni kwamba watu tungelikuwa kama tunaishi majumbani tangu utoto wetu, hatusingekuwa na maendeleo. Tuwaelimishe vijana wetu, wakishapata elimu, wakishajua mambo ya dunia, wasiendelee kukaa majumbani kuwaumiza wazee. Wazazi wanakuwa wawili, baba na mama, lakini wanaweza kuzaa hata watoto 12, lakini baba na mama wakawahudumia wale watoto wote, kwenda shule, kuwapa matibabu, lakini vijana wale 12 wasiwasaidie hata wazazi. Hiyo ndio ajabu ya dunia. Kwa hiyo mimi naelimisha kupitia hii sanaa. Hii ni ndoto. Mimi na wewe ndugu mtangazaji, hata tukilala pamoja, ndoto ya kwangu mimi na wewe vitu viwili tofauti. Na waonyesha watu kwamba mimi ndivyo ninavyoota, mimi ndivyo ninavyomuona kimbunga ambaye anabomoa majumba na analeta madhara mbalimbali katika dunia hii. Inatangazwa sana katika ulimwengu, kimbunga kimbunga. Lakini sasa nimeshajitokeza mimi Mtanzania kubuni kimbunga, na ukisikia ubunifu ni vitu ambavyo havionekani. Una creative mind yako, unaongoza katika kuona unavyoviona, kuwaonyesha watu. Na hii sanamu ningeomba Watanzania wajivunie kwa sababu ni mali yetu. Kuna kawaida Watanzania hawataki kutembelea kuangalia sanaa. Leo mmekuja hapa katika maonyesho muone vitu kama namna hii. Hiki ukikuta Ujerumani, ukisema hiki kinatoka kwetu, Mjerumani anakufunga kwa sababu tayari ameshamiliki yeye. Lakini vitu hivi vina thamani sana. Vikienda Ujerumani tukitaka turudisha au Uingereza, tutashindwa kuvirudisha. Najenga mazingira, najenga ubongo wa watu waelewe kwamba vitu hivi ni vya kwetu sisi Watanzania. Tuwajengee uwezo watoto. Hiki ni kipaji cha mtu aliyeibuka kutoka Tanzania na ni sanamu ya kwanza, kwa sababu mimi mwenyewe nishatembea nchi mbalimbali. Nimeenda China, nimeenda Korea, nimeenda Japani, nimeenda Ujerumani, nimeenda Canada kufundisha katika vyuo vya handicraft. Kwa maana gani wao wanapenda hii shughuli? Sisi wenyewe hatupendi. Nashangaa. Tumeenda Uingereza katika festival moja, tumewakuta wanafunzi kutoka Tanzania wanasoma kule, wakaalikwa kuja kuona kazi za Tanzania. Wanaulizana, hii inatoka kwenu inaitwaje? Wanashangaa, hawajui. Sasa hiyo ni aibu katika mataifa ya nje. Wewe vitu vya kwako vinatoka kwenu, lakini hamjui kuelezea. Kwa hiyo hapa mlipokuwepo, hii vinyago sio vya Kimakonde sasa hivi, hivi ni vinyago vya Tanzania, mali yetu, mfahamu hivyo. Fungukeni, mtangaze utamaduni. Na tungeomba serikali kuanzia sasa hivi vitu hivi wawe wanavinunua, waweke Ikulu, hii waweke kwenye bunge, waweke airport, watu waone hivi vya kwenu. Wewe ujivunie, ukienda mahali popote kwenu wajue kwamba tumekuja Tanzania, tumeona vitu fulani. Ndiyo heshima ya kuheshimisha nchi. Na kama una kipaji, fanya kwa niaba ya taifa, watu waone nini kinachofanyika katika nchi yetu. Usijidharau. Ukiona kwamba mimi sielewi, uliza. Hiki ndio kimbunga.
Kinaitwa kimbunga, upepo wa kimbunga. Mwenyezi Mungu kaficha vitu vingi, hatuwezi tukavijua. Unachojua wewe mimi sikijui, lakini ninachokijua mimi wewe ukijue. Kwa hiyo hapo tunafunguana akili ili mjue kwamba kazi ipo. Na hii nimetumia muda wa miaka mitatu, sio miaka miwili. Miaka mitatu tangu 2019 mpaka leo kinaendelea. Nimetumia kwa kutengeneza shoka, patasi, kutumia nguvu nyingi. Hapa na umri wa miaka 64, narekebisha. Miaka 64, lakini vijana sasa hivi hawana uwezo wa kufanya hii shughuli. Msile chips, kuleni dona, ugali na maharage na mboga mboga, maji mengi. Hey, uwe na nguvu ya kufanya kazi. Mimi napiga push up mpaka 100. Hata nikinama hapa mtashangaa. Lakini vijana nakuoneni huruma sana. Hii kazi hii kwa wewe utapata TB na utapata pneumonia, mimi na nguvu za kutosha. Tafadhalini sana. Hata tukipambana mnaweza tusiingie huko. Lakini ningekuombeni hii shughuli ni ya kwenu. Na hii shughuli hii sio mwisho, naendelea na nyingine, kuna futi 13 huko Mwenge. Kwa hiyo mkihitaji maelezo mengi zaidi na kuombeni mfike. Na nyinyi waandishi wa habari, pelekeni ujumbe kwa watu dunia nzima kwa ujumla. Tangazeni Tanzania kwa maonyesho yawe ya ajabu kwamba kuna kitu cha kutisha. Tangazeni ili nchi iheshimike kupitia sanaa. Sanaa hizi za uchongaji zinaongea, lakini watu wamezoea muziki tu. Bongo Flava vijana kina Diamond anajishika shika hivi. Na sisi wasanii wachongaji tunaongea, sanaa za kuchonga zinaongea. Mpata ujumbe huo?
Tumepata. Sasa turudi kwenye nani yetu. Kumbe hii ni miguu.
Hiyo ni miguu ndio.
Okay.
Naam.
Hii ni miguu na huyu ni mtoto ambaye ana umri wa miaka
Huyo ni mtoto yeye. 48.
48.
Yuko nyumbani tu ananyonya nyonya. Hataki kutoka kwenda kufanya kazi. Na mama anaumia hapa analia. Na kina mama wanapata tabu sana duniani. Hata ikitokea dhoruba hapa watu tutakimbia, tutamwacha mama anahangaika na watoto. We baba umeshasepa. Ndivyo yalivyo. Kina mama nawapongeza, Mungu awape baraka. Wanatulinda. Hata marais wote wanazaliwa na wanawake. Sawa? Basi lazima kina mama tuwaheshimu sana.
Okay, sasa unawaambiaje sasa wananchi kuhusiana na hizi sanaa, lakini pia
Wananchi wawe na utamaduni wa kuzoea hizi kazi, ni za kwetu kama nilivyozungumza hapo awali. Wasiogope, walete vijana kule Mwenge. Tupo watu wengi tunafundisha hizi kazi kwa kujitolea na hata kwa malipo madogo madogo. Labda mtaogopa, huenda anatangaza apate hela, hata bure tunafundisha kujenga uhusiano wa kuelezea hivi vitu visije vikapotea. Sasa hivi naye kijana wangu huyu hapa ndio anarithi sasa hivi na watoto 10, lakini huyu ndio mmoja wapo. Huyu alikuwa na Diamond, huyu Diamond anaimba, lakini katoka kwa anasema ngoja nikashikane na baba. Anacheza mpira Kids ya Yanga anacheza huyu, lakini watu hawajawahi kumuona. Sasa hivi juzi kama ameenda Simba anahangaika tu huyu. Lakini sasa ameingia katika shughuli hizi na anafanya hii kazi kwa weledi mzuri tu, na ndio maana nimemleta hapa ili asikie ninayozungumza na watu mtaleta impact gani kwa hii kazi, ili aheshimu kwamba kazi anayofanya baba yake ina umuhimu. Umati wote wanaheshimu kusikiliza hii kitu. Mjenga uzoefu ili asielemee nyumbani tu kuninyonya nyonya, ashike shoka tufanye kazi hii. Nimechonga hii kwa maadili kwamba kupitia kwake muone kwa uhalisia wenyewe. Nimekopi kutoka hapa kuingiza pale kwa sababu ninao. Sawa ndugu zanguni. Kwa haya machache mimi nasema Watanzania wote jitahidi sana kujifunza. Hivi inaitwa vinyago, lakini si vinyago. Hii ni sanamu ya kuchongwa. Vinyago ni vile wazee wa Kimakonde walikuwa wanavaa, wanacheza ngoma jando na unyago, lakini ni sanamu ya kuchongwa, na kuna sanaa za ufinyanzi. Muelimike kuanzia leo. Kwa hayo machache, mkihitaji zaidi mtanipata, namba zipo hapa: 0782 81 89 73, 0713 53 16 44. Nyunga Joseph Nyunga.
asante sana mzee wangu.
Asante sana.